Kitu ambacho mwalimu anakifanyia kazi na timu inarejea kwa ajili ya kuendelea sasa na maisha yetu hapa Tanzania. Ndilo eneo ambalo mwalimu anakwenda kuliboresha zaidi, kurejesha makali ya Fred Michael Funga Funga na makali ya striker refu kuliko goli Steven Mukwala, ili anataka mwalimu nafasi goli, nafasi goli, nafasi goli, kwa sababu viungo wanafanya kazi yao ya msingi mawinga, lakini washambuliaji vile vile na wenyewe wafanye kazi yao ya msingi ya kufunga magoli.
Umelizungumzia hilo semaji. Vipi kama umepata taarifa ya Ayub Blackleg? Kuna taarifa zinaenea kwamba Ayub amepata majeraha.
Ni kweli Ayubu amepata majeraha, lakini siwezi kuconfirm atakaa nje kwa muda gani. Wanarudi, atafanyiwa vipimo ambapo madaktari sasa ndio watatoa statement ya mwisho. Na rejea hii leo, nadhani alfajiri ya leo wanaanza safari ya kurudi Tanzania, ambalo hili linahusisha walimu na baadhi ya wachezaji, alafu kundi la pili linarejea kesho. Maanake hadi kufika tarehe 31 wachezaji wote na benchi la ufundi litakuwa limeshawasili Tanzania kwa ajili ya kuanza mazoezi ya mwisho sasa kuelekea katika tamasha letu la Simba Day. Tumecheza michezo mitatu tukiwa pale Misri, lakini na tumeshinda michezo yote mitatu. Kuna bao 3-0, 2-1, 2-1. Lakini kushinda kwenye pre-season is not a big deal for us. Tunachokiangalia sisi ni development ya kikosi. Ni kwa namna gani timu yetu ina progress kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Timu yetu ni mpya, inahitaji muda sana wa mwalimu kutengeneza kikosi imara. Na ni timu mpya na mwalimu pia ni mpya na benchi la ufundi mimi tu ndo wa zamani kwenye ile timu. Wamebaki wengi wapya wapya, labda na basi. Kwa hiyo timu ile ni mpya, inahitaji muda wa kutosha kwa ajili ya mwalimu kutengeneza. Kwa hiyo wiki 3 hazitoshi kabisa for pre-season. Hazitoshi.